Nawasalimu ninyi nyote wananchi wa Kenya kwa kusema Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Bishop Jonathan Rotich. Mimi ni mwenyekiti wa Interdenominational Pastors Fellowship Bureti Sub-County. Sisi tulikuwa hapa siku ya leo kwa ajili ya kuomba, na tumemaliza kuomba, tumemwombea nchi yetu tukufu, tumeombea wakina mama, tumeombea watoto, tumeombea our county, Kericho County, na vile vile tumejiombea. Na tukimaliza, tunataka kusema ya kwamba sisi ni wapenda amani kwa nchi yetu tukufu. Yes. Na vile vile tunapenda serikali yetu tukufu kwa sababu the Bible that we preach and that we believe inatuambia ya kwamba tumtii viongozi ambaye tuliwachagua, tuliwaombea na tuliwachagua kwa kupitia the democratic right ya kwamba every 5 years Kenyan people are allowed to go and vote. Kwa hivyo tunaheshimu serikali yetu tukufu. Vile vile tunapenda watoto wetu. We want to thank you so much, young people, kwa sababu mlipoenda street na kusema maneno yetu, most of what you told us ni ya kwamba ilikuwa ya ukweli. The only thing that I'm requesting ni kwamba if you are going to go to the street, you have your democratic right to do so because the constitution of our country will allow you to do so, provided that you don't destroy properties, msimwage damu na msiingiliwe na watu wengine. Tunataka wanasiasa watoke kando, argue your points because we support you. May the Lord bless you. Na wacha nimpatie ndugu yangu. For God to tell our young people not to take their meeting to sacred places kama parliament. Parliament ni kama kanisa wa wananchi wetu tukufu wa Kenya. That is where the laws are being made, laws to protect the environment, laws to protect our properties, mahali ambaye tunaunda sheria ya kuchunga hata watoto ambaye hawajazaliwa. So huwezi ukaingia pale. Ukiingia pale na kudestroy, ni kama my members ambaye mimi nawahubiria wakuje kanisa na kuchoma Biblia. Na that's a crime. Ndio mimi nasema hapana, kama maofficers wa county, county government, ofisi ya Director of Education, kwa sababu ya hasira, kutwanga watu mawe kwa sababu umekasirika. So argue your point with dignity, kwa heshima. Asante sana.
Naitwa Dr. Henry Cheruiyot wa hii group. Mi nahusika na mambo ya elimu ya hii group. Na jambo ambalo tunasema ni kwamba we first of all want to thank God for the peace that he has got in this country for the last several years. We also want to thank God for the blessings of our children or whatever generation. All the generations that are there in our country, we respect them. And we want particularly to thank the Gen Z and the millennials and other like-minded people who are interested in the peace of this country and for the welfare of in transparency and accountability. We want to encourage all our stakeholders in that particular aspect that peace is imperative. Peace is vital. So whatever we do, let us do it in peace. Whatever we are demonstrating in, let us demonstrate in peace. Let us demonstrate accountability, and let us not allow other people to even infiltrate us. We have people who can infiltrate and they bring the bad things other than making the writing of what is needed. The issue of the Gen Z or whatever group going to the places of our leaders is accepted, provided it is done honorably, it is done peaceably, and done in a manner that is worthy. And as Christians, we'll continue praying for this country. We'll continue praying for all the nation, this nation of Kenya, because peace is vital. The Lord Jesus Christ is the Prince of Peace. So we advocate what the Prince of Peace gives us. And may God bless all of you in all your endeavors.
Okay, my name is Bishop Kenneth Rotich, and pastor katika eneo hili. Nashukuru Mungu sana wakati huu tumekutana pamoja ili tupate kutoa ujumbe kuhusiana na maandamano ambayo Gen Z watafanya Kericho County. Tunasema ya kwamba watoto hao wote ni wetu na tunawaombea. Zaidi ya yote ni kwamba kama kuna wale ambao politician ama mtu yeyote ambaye wako na nia ingine tofauti, wasisukume watoto wetu waharibu mali. Lakini ninaomba ya kwamba all the leaders of Kericho County Should come together, starting from our governor and all leadership, so that they can talk together, kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri wasuluhishe, na tutapata amani katika kaunti yetu. Pia tunaombea security agencies katika kaunti yetu ya kwamba wakati kunapokuwa na demonstration yoyote, tunajua ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kuingilia na kuharibu mali ya wengine. So tunaombea polisi ya kwamba wasiprovoke wale ambao wanafanya demonstration. Tunaombea iwe peaceful na mambo ya uharibifu isitokee. So tunaomba ya kwamba tunasikiza sauti ya vijana na tunawaombea, na anything that they wanted to be isuluhishwe, tunaombea ili dialogue nzuri ifanyike. Tunasema asante na tunaunga mkono. Asante.
Much. Kwa majina naitwa Kipng'etich Kelvin Cheruiyot. Mimi ni mwana, naweza ita aje? Mimi ni Gen Z kwa ile lugha ambayo inaeleweka zaidi saa hizi. First, I would like to thank the church for the guidance they are giving to us as youths. As much as we are trying to leverage the current situation in the country, we want to ask all our fellow youths. We understand we are young and we might be carried by emotions. We are urging all of us that let's refrain from doing harm in the process of trying to salvage this situation in the country. As much as the Constitution gives us the right to picket and demonstrate, we have a moral duty as youths to do this in peace, in a peaceful manner. And this is what we are urging the young generation right now. As much as we are doing this, let's put peace as our first principle. Let's not harm. Let's picket and protest in a peaceful manner, in a way that honors the principles of the Lord. One thing is, destroying property will not solve this. Killing youths because we have been infiltrated by people who are trying to take this fight from our hands is unlawful. Let's be guided by our moral rights, our Christian principles, our religion principles. Let's learn that we can only do this peacefully. We can only do this in a formal manner, without a formality, without a way of doing this, of organizing this, of trying to bring transparency even in the government. We cannot do this in a way that hampers the life of a fellow human being. So this is the message we are bringing to you today. As we do this, let's put the fear of God first as youths. Second, let's respect human life. And third, let us always put the peace ahead of everything. Thank you so much.